Niko pia na Mboto bwana, wewe njoo tukae zetu hapa kwenye ngazi tupige story hapa.
Mimi niko poa kabisa.
Kiuandamize. Utasimama au tukae?
Ah, Joseph yako.
Eh?
Unavyotaka.
Ndo nini Fyose?
Joseph yako.
Hiyo ni nini sasa? Hiyo
Asi Wanyakyusa wanasemaga hivyo, hawana vyote, wao wana fyo.
Wanafyose.
Ndio maana hata viazi hawasemi viazi, wanasema fiazi.
Yes.
Fiasi fyetu, hatufili sisi, wanafila watu wengine viasi fyetu.
Mboto, moja kati ya watu ambao wame make headline sana katika hoteli hii ambayo tumefikia ni wewe, kwa maana ya kwamba una morali muda wote, muda wote unaimba, unatia zako nyimbo za Kifaransa, za Kilingala. Unaonekana una vibe sana kuelekea katika mechi.
Cha kwanza sina cha kupoteza. Yaani kwanza nataka Watanzania na mashabiki wa Yanga pia watambue, akiwemo raia namba 1 Samia Suluhu Hassan, atambue kabisa kwamba hatuna cha kupoteza mpaka sasa. Kwa hiyo binafsi mimi tu niwaambie hatuna cha kupoteza kwa maana kubwa moja ama mbili. Maana ya kwanza, tunaenda kuvaa medali. Hakuna timu ambayo imefika hatua hii.
Hiyo mpaka saizi yani uhakika kwamba medali
Yani medali tutavaa. Yani iwe jua iwe mvua, ni kivumbi na jasho.
Labda mechi isichezwe.
Labda isichezwe tu, tuambiwe bwana itachezwa mwakani tarehe kama ya leo ndo watu tutaweza kuvaa, lakini medali lazima tuvae. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba tumeshafika ili eneo, hatuna namna. La tatu, tulifungwa mechi ya kwanza, na hata tungeshinda sisi tukienda kwenye mechi inayofuata tunahesabu kwamba tulifungwa na hivi, lakini sisi tunaanza moja. Kwa hiyo bado hatuna cha kutupoteza ama kutusumbua mpaka sasa. Hata wawe na mashabiki milioni 9 pale uwanjani, sisi tuwe watatu, kuwa na ng'ombe 3,000, mimi niwe na kuku wawili, wewe nitakuona una maana, kwa sababu mimi ng'ombe wako wewe watakusababisha ukagombane na wakulima. Mimi kuku wangu hawezi kula nani visamvu, miembe, nini, hawali. Wao watakachokifanya watapekua, watatafuta wadudu, watakula, wakimaliza hapo tena zaidi watakuwa wanakusaidia kwenye shamba lako.
Kwa maana unachosema kwamba mashabiki wachache wa Yanga ambao wako hapa Algeria pengine wana kitu kikubwa zaidi cha kufanya kuliko hata wote ambao wako hapa hapa nchini kwao.
Sahihi kabisa. Yaani tuna kitu kuliko ni wao. Kwa hiyo hatusumbuki, hatuhofii na wala sina hofu kwenye hili.
Hiyo sina cha kupoteza. Kuna kitu nimekumbuka hapa, kuna watu wanaichukulia kama kauli ya kukata tamaa kwamba lolote litakalotokea ni sawa tu. Hiyo sina cha kupoteza, yani hatuna cha kupoteza.
Cha kwanza, yani unajua sisi tunakuja kwenye mpira ambao hata kule Dar es Salaam mimi niliwahi kuambia watu tunakwenda kwenye mechi ambayo kwanza kabla hatujacheza ile mechi na tukafungwa. Jamani, tunakwenda kwenye mechi hatuna cha kupoteza. Tunatakiwa tutambue kwanza tunaenda kuvaa medali. Vyovyote itakavyokuwa. Ikachezwa mechi tukafungwa. Tumekuja tunacheza tena huku. Sawa? Siongei kwa maana labda nimekata tamaa, sijakata tamaa. Mimi nashangilia na ndio maana niko hapa. Ningekata tamaa wakati naambiwa unatakiwa kusafiri Mboto, ningekataa, nikamwambia mimi sasa naenda kufanya nini?
Usingekuja.
Lakini nimekuja kwa sababu naamini ninabeba ndoo narudi nayo mjini.
Bwana wewe.
Mimi nabeba ndoo narudi nayo mjini. Kwa hiyo serikali iandae mazingira mazuri kwa ajili ya Watanzania watakaokuja airport kutupokea. Watengeneze tu mazingira ambayo wasipigwe virungu, ila waelekezwe pale, msifike hapa hivi. Ukiona mtu hajakuelewa, kuna binadamu tu, watu wana tofauti. Kuna wengine hawasikii, kuna wengine hawasikii vizuri, kuna wengine labda wakati unazungumza ili tangazo lako yeye alikuwa anazungumza. Kwa hiyo mfuate tena, mwambie pale usikae.
Yaani unachozungumza ni kwamba watu waanze vikao saizi vya namna gani watu wataanza kukaa
Watapokelewa. Ni jinsi gani watawapokea wenye medali na kombe lao.
Sasa hiyo kitu si ushauri ungetolewa baada ya mechi, baada ya kuwa na uhakika na matokeo kwamba yatakuwa vipi?
Mpaka sasa mimi mpaka sasa ni bingwa. Mimi mpaka sasa, kwa sababu kuingia finali brother sio kitu kidogo. Kulikuwa na timu ngapi kama unakumbuka? Kulikuwa na timu ngapi? Tukatoka huko tulikotoka, tumeenda mpaka tukafika kwenye makundi. Tumefika kwenye makundi, tumeingia robo. Tumetoka kwenye robo, tumeingia nusu. Tumetoka nusu, tumeingia finali brother. Kwanza mpaka sasa mimi wachezaji siwadai. Inawezekana wao wananidai mimi subira yangu. Na kingine sasa Yanga inatakiwa kujipanga kwa ajili ya msimu mwingine kwamba wataweza kumaintain hivi ambavyo tulivyo, kumaintain tu.
Kuna mazingira gani ambayo ukiangalia ndani ya timu unahisi kabisa kwa mazingira haya Bwana, leo Yanga lazima turudi na kitu nyumbani.
Ni kwa sababu sisi wazuri zaidi tukiwa nje. Sisi wazuri zaidi tukiwa nyumbani kwa baba yako. Yaani baba yako mzazi, sisi tunakupiga. Baba yako mzazi kakaa pale anavuta kiko, unaikumbuka kiko?
Wakwe.
Yeye kakaa pale, kuna wakwe zako, kuna ndugu zako pale, umetukoroga, sisi tunakupiga mbele ya wazee wako. Kwa hiyo hatushindwi na tutakupiga. Kwa hiyo kwa kifupi, Captain John Komba aliwahi kuimba tumejipanga mwaka huu ataisoma. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuwa na furaha. Yaani sina sababu ya kuwa mnyonge, mimi nina kila sababu ya kuwa na furaha. Na nawaomba mashabiki ambao tumekuja huku, kama wataangalia hii interview tukiwa tuko angani, watu walale wapate usingizi wa kutosha pale, tusifanye vurugu ya aina yoyote, tutulie tuweze kujizuia ili tuijaze nguvu kwa ajili ya sisi kushangilia na wenzetu tutakaokutana nao Dar es Salaam. Tukiwa tunapiga kelele, unaweza kukuta ambao muda tunataka kushangilia ushindi kule tumelala.
Bwana, hivyo na marafiki zako wa Simba, niende direct kwa sababu ndo mtani, si unajua wanajisikia hivyo, wanaongea nini yani kuhusiana na fainali hii?
Marafiki zangu mimi ambao ni mashabiki wa Simba wana akili timamu na wananitambua.
Kwani kuna watu ambao hawana akili timamu?
Yaani hawawezi. Kuna watu ambao hawana akili timamu wanaweza wakataka kuniattack, lakini mimi binafsi mashabiki wa Simba ambao ni rafiki zangu wananijua na tunajuana. Hawajawahi kunikorofisha, hawajawahi kuzungumza jambo lolote.
Na mchezo wanasemaje sasa?
Hawazungumzi hilo. Hata mimi wakiwa na mechi zao, mimi na wao huwa hatuzungumzi. Mimi nazungumza na mtu ambaye atakaye kuja kuniattack, mimi ndo nitakayezungumza naye. Lakini wale rafiki zangu wananijua, hawawezi kuniattack kwa sababu wanaona tutamwambia hivi alafu kesho tutakutana tena, yani sisi tutakaa. Je, kwa mfano nikimwambia Mboto hivi alafu bahati mbaya Yanga ikashinda, mimi nitajiweka sura yangu wapi? Kwa hiyo hawezi kuni face.
Lakini kuna namna unahisi wanawatakia mema kwenye mchezo huu?
Wapo wenye akili timamu, wapo. Jamhuri Kihwelo Alberto Pereira ana akili timamu sana yule mzee. Amesema lolote linawezekana. Kama umewahi kuisikiliza ile interview yake, anasema lolote linawezekana. Sasa tutafute mtu gani mwenye akili timamu zaidi ya Jamhuri Kihwelo Alberto Pereira?
Kwa ujumla wa Tanzania hawana haja ya kukaa kinyonge kuelekea hapo baadaye kwenye mchezo wa fainali.
Watanzania wenye akili timamu hawana sababu ya kukaa kinyonge. Mtanzania ambaye hana akili timamu anatakiwa kukaa kinyonge. Kama una akili timamu unatakiwa kushangilia, kwa sababu mpaka kuingia fainali wewe bingwa. Unaogopa nini? Usiogope, wewe bingwa.
Kuna watu wanapanga panga vikosi vyao, akiwepo huyu, akiwepo huyu. Wewe hiyo nayo unayo pia?
Hao ni watabiri, mimi sio mtabiri.
Kwamba akiwepo huyu mambo labda yanakuwa vizuri.
Mimi nachoamini akiwepo Nabi, Yanga inapata matokeo.
Kwa kwamba Nabi haijalishi yule atakayekuwa ndani, lakini Nabi akisha yupo kwenye benchi.
Akiwepo Nabi tu, hata ningecheza mimi namba 9, ningeweza kuambiwa Mboto, majukumu yako. Nabi anakuelekeza majukumu yako basi. Kwa hiyo majukumu atakayonipa Nabi nitayafanya. Mimi nasikiliza kocha anataka nini na benchi langu la ufundi, sio nimweke mchezaji gani. Kocha ndio anayeijua timu yangu vizuri kuliko mimi. Mimi sijasomea. Mimi yani sijasoma kwa kifupi.
Binafsi unaamini kwamba uwepo wa Nabi pale ni msaada mkubwa kwenye mechi ya leo?
Tangu tulikotokea, Nabi ni mtu ambaye hadi sasa mimi simdai chochote. Inawezekana ananidai mimi, shukrani yangu tu kumwambia shukrani. Lakini sina lolote ambalo la kusema Nabi hana alichonifanyia. Kafanya makubwa kwangu.
Baadaye kivumbi na jasho.
Kivumbi na jasho. Na watakao kuwa wamekaa sehemu aidha baa iwe wapi, kuwa na jezi yako mwana Yanga, usiogope.
Okay.
Cheleko cheleko na mwenye mwana. Yeah.
Bwana Haji Mboto amemaliza kwa kusema hivyo, chereko chereko na mwana. Tutaendelea kupiga story na watu mbalimbali ili kuweza kuona mambo yanakuwa vipi kuelekea katika mchezo wa baadaye wa fainali. Mimi ni Petro Mzigu na hii ni PMTV.